Bila shaka taarab kabambe hiyo yaridhisha kwelikweli, yafurahisha kwelikweli. Dawati la lugha bila shaka ndicho kipindi. Karibu tuandamane pamoja katika kipindi hiki.
Kiswahili kitukuzwe, lugha yetu ya taifa. Nchini kote kikuzwe, hakisambazi maafa. Kiswahili kitukuzwe, kinaongeza maarifa. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo. Mijini na vijijini twajifunza Kiswahili. Redioni, runingani, lugha tunaikabili. Vijana twende shuleni tukasome Kiswahili. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo. Ngeli pia misamiati ya kupasa kutambua. Lugha ni twatunga beti mashairi kughania. Usiwe na hati hati sakalita kupozea. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo. Msarifu na Otieno wapo kwa faida yako. Jijulie yako tano ya nini ule ukoko. Mala takao tajino riwaya zina vituko. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo. Yote haya ya kujia kwa msaada Kehiran. Vipindi tuelekezea kumulize Palinyang. Bakora ya babu pia vitu vyake Bwa Edwini. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo. Hapa naomba kutua kalamu niweke chini. Japo mepiga hatua Kiswahili utamuni. Baki na sita matia mikogo hatufaini. Kwenye dawati la lugha Kiswahili rojorojo.
Dawati la lugha bila shaka ndilo shairi limepigwa na huyu bingwa. Tunaweza endelea ama?
Tumemaliza.
Bila shaka ni bingwa ambaye si mgeni sana katika dawati la lugha. Sauti kubwa nayo siku zote ninambia nitaka kuwa mwanahabari kesho majaliwa. Mpiga shairi bonge pale kuhusiana na dawati la lugha, niongeze nini zaidi? Shataja walimu wote, mabingwa wote, maona umemtaja mpaka Hiran Mugaisi, mwelekezi wetu upande wa pili ambaye ndiye yofanikisha basi kipindi hiki.
Naam, naam, naam.
Shukran kwa kuwepo mwaka mzima. Umekuwa ni mwaka mrefu tu wenye vitushi, vituko, matukio, lakini yote twashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye mwaka ndo hivyo basi unaelekea kutamatika. Hii ni Jumamosi ya kabla ya mwisho ya mwaka huu 2018. Jumamosi ya mwisho bila shaka ni tarehe 20, 30 pale tarehe 29, naam 29. Itakuwa ni Jumamosi ijayo, kipindi cha mwisho kabisa cha mwaka kitakuwa kinaandaliwa na majaliwa, kama Mwenyezi Mungu ataridhia, basi tutakuwa na walimu takriban wote katika kipindi hicho kuweza kuhitimisha mwaka pamoja. Hata hivyo, karibu tuandamane pamoja. Ametufungulia katika njia spesheli kabisa, nitakuwa namtambulisha baadaye, japo ni Daniel Wanyama, bila shaka mwanafunzi ambaye leo kipindi ni cha wanafunzi tu, tunazungumza na wanafunzi kulia, wanafunzi kushoto, mawili matatu kuhusiana na swala zima la Kiswahili, swala zima la kusoma pale shuleni, elimu kijumla, kudurusu pale nyumbani, shuleni na masuala mengi mengineyo.
Naam.
Mie ni Dalmas Sakali, ilivyo desturi, changia kuhusiana na kipindi hiki katika 22833, huyo arafa hiyo 22833, Twitter @WestTV_Kenya na vile vile Facebook West TV. Binafsi Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, Instagram Sakali Dalmas. Ni juma ambalo limekuwa na shughuli nyingi, na ilivyo desturi katika dawati la lugha lazima nikupashe 1 2 3 kuhusiana na juma zima. Jana ndivyo hivyo tena, Juliet Otieno, mwanafunzi bora nchini katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE kutoka shule ya upili ya wasichana ya Pangani, alama 87 ndizo alizoweza kuzoa katika mtihani huo. Natumai vichwa vyenu mshaanza kuvitia maji. Mwaka ujao bila shaka itakuwa ndinyi. Matokeo yajayo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE ni yenu, kama mna ufahamu Nimewakumbusha mwaka ujao.
Naam, naam, naam. Fahamu tunao bwana.
Vile vile kando na hilo, zungumzia swala la ajali Kaburengu, takriban sio takriban sasa watu 11 mpoteza maisha bwana jana.
Mbaya sana.
Taarifa mbovu kweli kweli hiyo, taarifa ya kusikitisha kabisa, watu 11 baada ya gari moja la abiria matatu iliyokuwa imeegeshwa pale kando, kijaribu basi sakasaka abiria zaidi, ikaja ikatokea trela. Katika safari hiyo basi dereva wa trela akapoteza mwelekeo, yaliyofanyika yakafanyika. Zungumzia mauaji ya Kolongolo kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia, uchunguzi waendelea. Viongozi maeneo hayo watishia kuishtaki serikali kutokana na mauaji hayo yaliyofanywa na maafisa wa polisi katika makabiliano hayo na wananchi katika maeneo hayo. Vilevile zungumzia fuzufuzu, zimekuwepo nyingi kweli kweli, fuzufuzu vyuo vikuu mbalimbali. Naibu Rais Dr. William Ruto amefuzu katika masuala ya nini? Masuala ya si sheria, pana somo pale plant ecology. Aha, plant ecology ndivyo hivyo basi akapata uzamifu kundadhi katika plant ecology. Kwa hivyo ni Dr. William Ruto. Achia mbali hayo, kumekuwa vile vile na wanafunzi wengi tu ambao wameweza kufuzu. Kama ulifuzu basi kila laheri kutoka kwangu, kutoka kwa dawati la lugha tunasema kongole kwako wewe ambaye uliweza kufuzu, lakini jua kwamba umeanza tu kurasa mwingine tena wa masuala mengi mengineyo, zungumzia ajira na mengine mengi nchini Kenya. Swala la ajira bila shaka siku zote ni swala. Na vile vile kando na hilo, katika gusia za mwisho mwisho, waziri wa ulinzi Marekani ajiuzulu, uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waahirishwa, michezoni Kariobangi Sharks Asante Kotoko kuweza kupigwa kesho michuano ya mashirikisho barani Afrika, na vile vile Gor Mahia wakicheza mchuano ule wa marudiano na wenzao vile vile tokea kule Afrika Magharibi kule Nigeria. Ni baadhi ya taarifa. Ligi kuu nchini Uingereza, Liverpool jana wakapata ushindi 2-0 dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Ni nani atawasimamisha Liverpool? Leo pana michuano mingi tu ambayo vile vile inapigwa ligi kuu nchini KPL na kadhalika. Katika hali tu ya kuweza kukuweka katika taswira ya hali ilivyo. Lakini hayo kando, dawati la lugha hapa tunakuza lugha tukufu ya Kiswahili kama anavyosema Idd Aziz, Kiswahili kitukuzwe. Sisi ndo azma yetu, ndio nia yetu hapa katika kipindi hiki cha dawati la lugha. Kipindi cha leo kipo tu katika awamu mbili kutokana na walimu kuweza kushikika katika masuala mengi mengineyo. Sehemu hii ya kwanza nazungumza tu na wanafunzi, nilivyosema kipindi leo chepesi kabisa. Tunazungumza na wanafunzi tu kuhusiana na masuala mawili matatu. Alafu baadaye sehemu ijayo nitakuwa na mwalimu Okumu, vile vile tutakuwa tunazungumzia madawazi kuhusiana na walimu na likizo. Sehemu hii ya kwanza wanafunzi likizo, sehemu ijayo walimu na likizo. Ni vipi mwalimu anaweza kaitumia likizo kuweza kuboresha taaluma yake zaidi? Ndio baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunayajadili katika sehemu hiyo. Mabingwa mjambo.
Hatujambo.
Hatuna jambo bwana.
Kaka Wanyama, hali vipi bwana?
Hali shwari labda za huku huku mjini, wajua kwetu ni kule kule ambako ukiamka hivi unaona miti, unaona ndege, lakini huku ukiamka una magari, pikipiki.
Kule ambako bado chapati na fahari yake. Hapa mijini wajua chapati ilipoteza umaarufu.
Bila shaka, bila shaka bwana.
Chapati yauzwa kote kote shilingi 10. Kaka Quinto, hali vipi?
Sijambo. Hali shwari tu.
Busia?
Busia kumetulia.
Aha, kwema kabisa eh?
Naam. Naam.
Nilimwona yule mwanafunzi alikuwa nambari ngapi? Nambari 10 na kitaifa tokea kule Busia, japo shule ya upili ya Maseno. Karibu sana katika kipindi hiki.
Nimekaribia.
Mara yako ya kwanza?
Naam.
Wajisikia vipi lakini?
Hata siwezi nikaeleza. Naam.
Roho ndani ya utamu ndani ya roho.
Naam.
Karibu, anaitwa Quinto Nakadonyi. Mwanafunzi shule gani? Labda kidato kipi? Kutueleza maelezo mafupi.
Mie nasoma katika shule ya St. Thomas Aquinas Madende High School. Inapatikana katika kaunti ya Busia, gatuzi dogo la Nambale, na ninaelekea katika kidato cha nne mwaka ujao. Naam.
Nakumbuka mara ya mwisho tukikutana, mara ya kwanza tukikutana, alikuwa kijana mdogo huyu, darasa la 7 kama sijakosea. Kidato cha kwanza.
La, nilikuwa kidato cha kwanza, naam.
Aha, kidato cha kwanza. Nakumbuka tukikutana pale upande ule wa pili, upande ule wa redio, japo mimi nilikuwa pita pita zangu tu, akawa katika kipindi, alikuwa katika kipindi cha watoto.
Naam.
Muhimu nisisitize hilo.
Naam.
Sasa hivi haingii katika kipindi hicho kabisa. Vyovyote vile hatoshei katika kiti cha watoto.
Maana kesha kuwa mkubwa, kesha kuwa.
Naam.
Jibaba hili. Suzy Peacock ndio shule Eldoret, kidato cha
Naam, naam. Ya. Naenda kidato cha nne vile vile.
kidato cha nne waelekea.
Naam.
Kidato cha tatu kimekuwa vipi? Nianze nawe Wanyama.
Kidato cha tatu kimekuwa kizuri, japo changamoto za hapa na pale.
Sasa changamoto gani? Wewe una familia inahitaji unga?
Sio unga tu. Ama kweli simaanishi unga, ila changamoto za shule tu kawaida wajua.
Changamoto zipi? Naam.
Hasa shuleni kwetu kumekuwa na changamoto nyingi sana, ambapo tumeweza kupoteza baadhi ya wanafunzi, wamepoteza maisha yao kutokana na hali tu za kiafya.
Naam.
Vile vile walimu nao pia wamekuwa na changamoto zao pia.
Makiwa bila shaka, naam.
Na kwa jumla nitasema muhula ulikuwa mzuri wote, vile vile mwaka mzima umekuwa mwema. Na shuleni mambo ni kawaida tu, vile vile tu wakati wenu mlipokuwa shule yale yale tu mliyoyaona ndo bado yanaendelea tu, hakuna lililobadilika bwana.
Wewe wakati wetu ilikuwa enzi tofauti bwana.
Enzi tu enzi tu, tunasema enzi.
Wakati wetu ilikuwa enzi tofauti kabisa, lakini safi. Quinto, muhula umekuwaje? Muhula jana, mwaka jana. Mwaka huko ndadhi, muhula ambao umetamatika.
Na muhula ambao umetamatika, jambo la kwanza, umekuwa mfupi sana. Nisisitize mfupi kabisa.
Hivi ungependa uwe mrefu kidogo mwaka ujao utakuwa umehitimisha hata hivyo.
Naam.
Naam.
Umekuwa mfupi kabisa, na wajua katika huo muhula sasa ndio walimu wanatueleza kwamba sasa nyinyi ndio kidato cha nne. Nyinyi ndiye mwafaa sasa hivi muwe makini sana katika kazi zenu. Kwa hivyo tumejaribu, tushaanza safari hii ya kidato cha nne katika shule yetu.
Mnapoambiwa kwamba mwaka ujao nyinyi ndinyi mtakuwa mmeibeba shule hii, huwa inakujaje? Inakuwa shinikizo fulani, mnahisi mna mzigo fulani mmeubeba mabegani, ama inakuwa tu sawa tu na kidato cha pili kilivyokuwa, kidato cha tatu kilivyokuwa, kidato cha nne kitakavyokuwa?
La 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 la. Unahisi kuna mzigo umebeba. Kuna mzigo mzito sana umebeba, na ili utoe mzigo huo lazima ukavinamie tu vitabu vyako.
Aha. Wanyama, swali lilo hilo, wakati mnaambiwa kwamba mwaka ujao ninyi, wakati mnaona wale wenzenu wanatayarishwa, mnaambiwa kwamba nyinyi ndio mnafuata. Nakumbuka wakati wetu mpaka mnapewa vitisho kwamba nyinyi bado mna utoto nyinyi, hatuoni kama mtakuwa na uwezo wa kufikia kiwango hiki. Mnalinganishwa, wakati mwingine huwa sivyo. Ni hali tu ya kuweza labda kuwataka kuwapatia hamasa zaidi.
Naam.
Huwa mnajisikia vipi wakati mnaambiwa kwamba nyinyi ndio mnaofuata?
Kwanza kabisa nimedhani kwamba hilo swala ni la kwetu pekee yetu. Kumbe nanyi mmeshapitia haya.
Yale yale, naam.
Ama kweli hizo habari watu tunazipokea japo kwa uzito sana, ila tuna upevu kwamba ni sisi ambao tunaelekea katika hilo darasa na sisi ndizo ambao tunaenda kukalia ule mtihani.
Naam.
Kwa hivyo tunazipokea japo na uzito, ila tunajitahidi kukabili. Naam.
Na labda tuangazie swala la kielimu kidogo pale mtaala wa ama silabasi ile labda, sio curriculum hasa.
Naam.
Ile silabasi mmefikia kiwango gani? Nikianza nawe Suzy Pico.
Hasa kwetu tulihitimisha sana mapema silabasi zote.
Mpaka kidato cha nne?
No. Zile zilikuwa za kwanza tu, zile za kidato cha tatu tumeweza kuhitimisha.
Aha, naam. Naam.
Hivi tumeanza kupevua tu zile za kidato cha nne kidogo, japo hatujaenda sana kindani.
Aha.
Naam.
Quinto?
Huko kwetu si kunazo masomo ambazo tushaanza kushughulikia silabasi ya kidato cha nne, ila kunayo mengine ndio tumekamilisha tu ile kazi ya kidato cha tatu. Naam.
Ile mbio ya walimu kuweza kuhitimisha silabasi unahisi inawanufaisha? Kwa sababu najua tangia kidato cha tatu pale muhula wa pili wa tatu pana ile kasi kwamba tuhitimishe silabasi ndio tusije tukapatikana. Hatari kubwa huwa kwamba baadhi ya shule kuna shule zishaanza kuelekea kuhitimisha silabasi ya kidato cha nne sasa hivi tunapozungumza.
Kweli.
Kuna baadhi ya shule hawajahitimisha hata kidato cha tatu, bado wapo muhula wa pili, lakini bado wataufanya mtihani ule mmoja katika kiwango cha KCSE mwaka ujao.
Kweli.
Ile kasi ile mnahisi na wanufaisha ama labda mngetamani, nitaanza na Wanyama, mngetamani labda walimu wangekuwa na ule upole kwamba mtihani uje hamjahitimisha silabasi hata ikibidi, lakini ile sehemu ambazo mmezihitimisha ni sehemu ambazo mmeweza mna uhakika nazo.
Kweli kuhitimisha silabasi kwa wakati ufaao ni jambo ambalo ni zuri, tena ni jambo ambalo linapungwa mkono na watu wengi. Ila hasa kwa kwetu binafsi, venye nimekuambia awali, sisi tushamaliza silabasi zote. Na masomo ambayo tunayasoma saa hizi ni yale tu tunaanza kuyaangazia yale ya kidato cha nne. Na naona ni vizuri ambapo wanafunzi wanapata ule ujuzi kabla ya wakati. Unaona?
Yaani hasa sisi tumehitimisha silabasi yetu mapema na tunaona kwamba tumeridhika sababu kile kitu ambacho tumefunzwa angalau tumekipata, na kama kweli hatungekuwa tumekipata hatungeruhusu walimu wetu watuzongeshe kwa ile silabasi ya kidato cha nne kabla ya sisi kuelewa haya ambayo tumefunzwa awali. Naam.
Masomo ya likizo kwenu marufuku?
Kweli kweli.
Marufuku eh?
Naam.
Na kazi ya ziada wakati wa likizo?
Ipo, kazi ipo.
Mmepewa kazi ya ziada?
Bila shaka.
Quinto?
Nikianzia pale ambapo umesema hiyo kasi ambayo walimu wanatumia.
Naam.
Kwangu mie naona kuwa kasi hiyo ina manufaa. Kwa hivyo endapo umefika kidato cha tatu, wajua tu kwa mwaka ujao wewe ni mtahini, utakuwa wewe ni mtahiniwa.
Mtahiniwa naam.
Naam, utakuwa unaketi kufanya huo mtihani wako wa KCSE. Kwa hivyo wajua mwalimu akisha kufunza katika lugha ya kimombo inaitwa content, kunayo content ambayo atakupa. Na content hiyo wakati wafanya marudio waweza ukaitumia kushughulikia masuala fulani ambayo mwalimu akienda polepole huwezi ukashughulika.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo hiyo kasi kwangu mie ina manufaa.
Na nianzie pale pale kwako Quinto, somo lipi ambalo unahisi kwamba ndo somo ambalo ni jepesi kiasi?
Sio jepesi ila nalifanyia kazi ndio maana linakuwa jepesi. Wajua ukisema jepesi na sio jepesi, la kwangu mie naona kuwa ni somo la biashara,
Kweli.
Naam.
la hisabati, Kiswahili.
Aha.
Naam.
Katika usanjari huo ama kwa pamoja yapo kiwango sawa?
Naam.
Katika mfuatano huo ama yapo kiwango sawa?
Yapo kiwango sawa.
Aha. Wanyama
Mie hasa lugha zote ziweke kando, hizo ziko safi.
ikiwemo Kifaransa, Kijerumani na Kihispaniola.
Naam, naam, Kifaransa kile Kijerumani pia. Yote hayo.
Una ushenzi wewe. Tanzania ukisema una ushenzi si tusi, si kama Kenya ushenzi tusi. Tanzania ushenzi ni nitaita ugwiji fulani, kwamba una ugwiji katika lugha na kadhalika.
Naam.
Naam, zaidi ya pale
Naam. Haya, zaidi ya pale historia. Mimi ni mwalimu wa historia.
mwanafunzi wa historia.
Mimi ni mwalimu.
Aha.
Najaribu.
Shafuzi. Haya, sawa, ehe.
Vile vile somo la kilimo. Naam.
Aha. Kwa hivyo somo la Kiswahili upo sawa kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam.
Unahisi ni wapi ulipata? Ni wapi ulipata ufunguo? Ni kiwango gani? Ni ule msingi wa shule za msingi ama ni kule kupenda kwako lugha?
Naam, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Ni wapi ambapo unahisi kwamba uliweza kuanzia kuweza kujenga ule msingi ambao ni bora?
Walimu wangu wa shule za msingi ndio walionijengea msingi ukawa thabiti kweli kweli. Zaidi ya hapo mimi mwenyewe ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Naam.
Kwa nini unapenda Kiswahili?
Kiswahili ni ajira.
Nilisema hii mshenzi mvulana ya gaji. Mshamuona? Quinto?
Kulingana nami, wajua mie sipendi kwenda na jinsi kikundi cha sema, manake unapoingia katika kidato cha kwanza utaelezwa kwamba hisabati ni ngumu, fizikia ni ngumu ama vipi. Hasa nilivyoingia katika kidato cha kwanza nami nikasema hao wanaonieleza mimi sikuja nao. Hasa hapo ndipo nikaamini, nikajua kwamba kuna wale watu ambao wanapata alama ya A katika hisabati na mie nafanana nao.
Naam.
Kwa hivyo ndio nikaamua kuanzia tu hapo nikatia bidii nikasema kwamba siwezi nikakubali pia mie niwe nawaeleza wenzangu kwamba hisabati ni ngumu kwamba ni, na nikaanza kujenga msingi.
Naona unafanana nami na mimi nilipata A hisabati, kwa hivyo pana kule kushabihiana. Wewe ndo kidogo hisabati sioni tukifanana sana. Mtazamaji, ni dawati la lugha sehemu ya kwanza bila shaka hii. Nazungumza tu na wanafunzi hapa kutoka Suzy Peacock Eldoret, anaitwa Daniel Wanyama kutoka St
Thomas Aquinas Madende.
Thomas Aquinas bila shaka Busia, ni Quinto na Khadonyi. Tunazungumzia tu wanafunzi, ndio maana kipindi chepesi kidogo. Leo hatuna viambishi unganifu, sijui viambishi gani. Leo kipindi chepesi tu tunazungumza nao mtaani, wanasema tunapiga story tu kuhusiana na lugha tukufu ya Kiswahili.
Naam.
Naam, Quinto na Khadonyi, tayari mshatangulizwa kuhusiana na karatasi mbalimbali zilizopo katika Kiswahili, ama sasa hivi bado hamna uhakika sana karatasi ipi ndo inabeba nini?
Naam.
Una ule ufahamu kwamba karatasi hii ina hiki, karatasi hii nyingine ina hiki, ama bado labda mjaweza kufunguliwa macho zaidi?
Tulishafunguliwa. Naam.
Kwa hivyo nafahamu karatasi zote hizo.
Nafahamu.
Sehemu ipi unaweza ukasema kwamba sehemu hii nikaamshwa saa 7 ya usiku nikaambiwa karatasi ndo hii hapa, nitashukuru Mungu zaidi ya Ulisema nisiite sehemu nyepesi, lakini bado nitaita hivyo. Sehemu ipi unahisi ina wepesi fulani ukilinganisha na karatasi zile nyingine?
Naam, kwangu mimi naona zote ziko sawa, lakini ile ambayo waweza nipa kisha ungojee salio lakini usione ni karatasi la tatu. Naam, karatasi la tatu hilo nina hakika kwamba naeza ya tatu na ya kwanza.
Karatasi ya tatu na ya kwanza.
Naam.
Hivi mbona lugha inatatiza wengi? Si wewe peke yako. Sehemu ya pili kidogo inaonekana kuwa changamoto kubwa.
La, si changamoto, ila wajua huenda ikawa huwa kwa 100% huenda ikawa karatasi ya tatu huwa napata 90, karatasi ya kwanza napata 90, ila ya kwanza napata 80.
Unamaanisha?
Ni kweli.
Sioni kama nafaa kukaa karibu na wewe.
Hata kutoroka nini mkubwa?
90, 80, 90.
Naam.
Kwa hivyo ungesema tu karatasi zote tatu, kwa sababu mimi nilidhani kama pana ya 80 basi pana ya 60.
Ala.
Wanyama.
Naam.
Naam.
Mimi kwangu binafsi karatasi ya kwanza huwa safi, sababu mimi mwenyewe naifahamu vizuri, mimi mwenyewe mwandishi. Sasa ikifika ni masuala ya kuandika insha, mimi mwenyewe najitahidi.
Naam.
Alafu vile vile karatasi ya tatu huwa nzuri kwangu, kwa kuwa mimi mwenyewe ni mpenzi wa kusoma vitabu vingi sana, na mambo ambayo yanaletwa kwenye karatasi ya tatu bila shaka mimi huyaona kwamba ni mambo ambayo unaweza fikiria kulingana na kile kitu ambacho umekisoma alafu ukayajibu vilivyo.
Naam.
Naam.
Hivi mbona karatasi ya pili changamoto? Kwa sababu huyu pia akazungumza lilo hilo.
Sisemi karatasi ya pili.
Wewe usiniambie yale yale ya 90 80 90, sitaki kuyasikia tena.
Mimi siwezi. Karatasi ya pili si mbaya. Si mbaya. Ni ile wajua wewe umesema vizuri gani ndo huwa inakuwa nzuri sana kwako. Wajua hivi vyote nimesema sababu nina uwezo wa kufanya kile chochote, lakini
Lakini si kisadufa itokee kwamba wewe karatasi ya pili changamoto, wewe pia karatasi ya pili changamoto. Sidhani kama ni sadufa tu. Lazima pana dhana fulani kuhusu karatasi hiyo.
Naam, naam.
Lakini hata hivyo hilo nitaliachia pale. Tuangazie karatasi hiyo ya tatu. Karatasi ambayo vile vile na sehemu nyingi. Mtihani wa mwaka huu waliweza kuchukua sehemu ya ushairi na kuweza kuiweka kuwa swali lazima. Na wengi nahisi waliona hilo kuwa mboga, wale ambao walikuwa wamejiandaa, lakini kwa wengine kidogo hali hiyo haikuwafurahisha, na mpaka sasa hivi wanaandaa maandamano kuelekea katika baraza la mitihani nchini NEC kulalamikia mbona ushairi na pana vitabu vingi tainiwa, mbona mwangukie ushairi, wanasema achana na ushairi. Wewe najua wewe mwenyewe mshairi, kwa hivyo labda swali hili ni wachane nawe, ni kwa Quinto na Kadoji.
Naam.
Naam.
Ushairi, fasihi simulizi, najua kwamba bado hamjaweza kuhitimisha labda baadhi ya vitabu, lakini mmeweza kuona mfumo wa maswali na kadhalika. Hapa na vitabu tainiwa, pana riwaya, pana tamthilia, pana hadithi fupi, pana ushairi na vile vile pana fasihi simulizi. Natumaini nimegusia zote.
Naam.
Sehemu ya ushairi unaweza izungumzia vipi?
Ukweli tu kusema kwamba ukilinganisha hii sehemu, ukichanganua hii sehemu ya tatu kwamba sehemu ya ushairi huwa na uzito, lakini mie naamini kwamba ukishajipanga vizuri tu ukielekea katika chumba cha mtihani hamna uzito wote, ila kunayo dhana kwamba kazi ya ushairi huwa na uzito fulani hivi.
Naam. Naam. Swali lilo hilo, lakini naomba usilete ushenzi ule wako wa kwanza ama ushenzi wake wa 80 80 90. Naam.
Kazi ya ushairi ni kazi ambayo inahitaji kujitahidi sana, sababu mambo ya ushairi, wajua kazi ya ushairi si ngumu, sababu maswala ni yale yale. Kama ni mtihani utaletwa ni ule ule tu, maswali ni yale yale, na inahitaji uwe mtu unayesoma mashairi kwa sana sana sana, sababu huwa kuna kwa dhana kwamba ushairi watu wengi hawauchukulii maanani, sababu wanaona kwamba ni kazi ngumu. Shairi hasa ukisoma shairi unaangalia umbo na mambo mengine yote yanakuwa sawa tu. Sidhani kama kuna shairi ambalo linakuwa gumu ama kazi ya shairi iwe ngumu.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili. Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama. Kiswahili kitu.
Kundadhi kidogo mtazamaji kutokana na hilo, lakini kipindi bado kipo chepesi kweli kweli. Asante rafiki yangu hapa anaitwa Mswahili Hisa. Mimi humuita Mswahili, sijawahi jua kama ni jina lake kamili. Anasema anatazama, anasema Kiswahili amfurahi tu kinavyomwagika hapa. Mswahili, shukran. Bila shaka yeye Mswahili, kwa hivyo Kiswahili anacho. Akisema kinamwagika basi ni ukweli kimemwagika.
No.
Tulikuwa tumefikia wapi? Niulize vile walimu wenu uuliza darasani. Where was I? Na tulikuwa tunazungumzia swala la likizo.
Naam.
Likizo imekuwa ndefu kidogo, na nikawa natoa mfano wakati mwingine usikia wazazi wanasema watoto warudi shuleni, chakula kilali hapa katika nyumbani kikawaida, ama hapa nyumbani kikawaida, labda wamezoea sukari nusu ya sukuma siku mbili, wewe umekuja pale. Na unajua wale wanafunzi vijana wanaume hasa wavulana, nyinyi hula, nyinyi hasa nyinyi wawili, sio wale wako kule nje.
Si wote.
Sema wewe ulikuwa unakula sana bwana. Jiseme wewe.
Naam, ulikuwa unazungumzia, ndio ulikuwa unazungumza ama ndiye kuhusiana na likizo.
Mie ni yeye alikuwa anazungumza.
Naam. Aha, naam.
Naam, likizo imekuwa nzuri japo kwangu nitasema fupi.
Ndo haya. Niliyesema ukasema wewe unadanganya.
Likizo imekuwa fupi hasa kwa wale watu ambao tumekuwa muda mmoja tuko busy.
Mmekuwa na shughuli nyingi eh?
Shughuli za hapa na pale imefanya likizo imekuwa fupi kidogo. Unajua kule mtu amekaa tu hivi akisoma vitabu peke yake anaona kwamba likizo baba imekuwa ndefu sana. Hii likizo imekuwa ndefu. Unajua ukikaa pale nyumbani mambo mengi sana yanaweza fanyika, mara unakorofishana na mtu, mara mambo yani unaona kwamba hii likizo kweli imekuwa ndefu, hata unafadhalisha shule mapema. Sasa mimi nitasema kwamba likizo imekuwa fupi japo ya manufaa kwa watu wengi ambao wameutumia muda wao vizuri. Naam.
Ambao wameutumia muda wao vizuri. Kwa hivyo wewe kwa tathmini yako unahisi kwamba likizo inafaa kutumiwa vipi? Kwa sababu kuna wale ambao wanahisi kwamba likizo ni mapumziko. Ni wakati wa kupumzika, sio wakati wa kuanza kujihusisha mno na shughuli nyingi vijijini pale na kadhalika. Hivi umekuwa ukifanya nini wewe mwenyewe katika likizo hii?
Hii likizo kweli imekuwa nimefanya baadhi ya kazi tu ambazo nimefanya kando na kazi zangu mwenyewe za utunzi na mambo mengine. Nimekuwa na hudumu katika chuo cha mafunzo kile cha BTTI, Bungoma Teachers Training Institute hapo Sikusi, na tumekuwa tukifanya kazi tu hapo sababu mkubwa wa pale Bwana Ndalila ndiye mfadhili wangu anayenisaidia kuchapisha hiki kitabu.
Naam.
Sasa aliniita tukawa tunafanya na yeye kazi. Kando na hiyo pia nimekuwa nikifanya editing ya hiki kitabu ambacho nimekuwa nafanya uhariri wa hiki kitabu ambacho kipo njiani kuchapishwa.
Uhariri, naam. Naam.
Naam.
Aha. Likizo umesema wewe kwamba imekuwa ndefu, labda unahisi ingepunguzwa. Najua ni kutokana na kupenda kwako kusoma. Ungetamani sana ungekuwa shuleni zaidi ya nyumbani.
Na wajua ukiwa nyumbani waweza kuwa wafanya marudio na kunalo swali ambalo wahisi kwamba ni ngumu, lakini ukiwa shuleni kuna library, maktaba ambayo utaenda na ama hata wenzako watakusaidia, lakini utapata pale nyumbani kwamba kumpata tu mtu ambaye anaweza kukusaidia mahali ambapo umeshindwa ni ngumu mno.
Naam.
Sasa katika kila swali weka tu nyota kwamba nitafanyia kwa shule, nitafanyia kwa shule nikipata kitabu mahali pa mtu kunisaidia.
Na umekuwa ukidurusu vipi Kiswahili? Tuangazie hasa Kiswahili. Umekuwa ukikidurusu vipi? Umekuwa ukitumia mfumo gani kukidurusu? Unatumia vile vitabu vya ambavyo umekuwa ukiandika pale shuleni wakati mwalimu yafundisha kuweza kupitia tangia ukurasa wa kwanza ukifuatanisha, ama unatumia mfumo gani kuweza kudurusu? Nianze nawe Quinto.
La, sisomi tu kitabu kwanza Chote, lakini tukifunga shule mwalimu alitupa kazi akatueleza kwamba tuende tusome kisha tuandike ufupi jinsi tunavyoelewa hiki kitabu cha Chozi la Heri. Kwa hivyo baada ya kila sura kunayo maswali. Kwa hivyo nilikuwa namaliza nasoma sura fulani, kisha nikishafika mwisho nitaangalia kama kuna dondoo pale, nione kama bado naweza nikakumbuka ile dondoo, kisha nishughulikie.
Kwa hivyo wewe katika Kiswahili umeweza tu kuangazia karatasi ya tatu Chozi la Heri, ama umekuwa ukipitia sehemu hizi nyingine pia?
La, nimepitia sehemu hizi zingine kama sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza nayo ni kazi kidogo sana nimepitia, kwa sababu kunayo wameleta muandike insha fulani na hamkufunza hiyo, kwa hivyo hapo yakuwa ngumu.
Naam.
Lakini ikija sehemu ya pili nimefanya kazi mingi sana, nilikuwa napitia makaratasi, ninayo faili ambayo nilikuwa naitumia, napitia makaratasi, kisha hata hii sehemu ingine iliyo na ushairi na hii hadithi fupi na tamthilia pia nilikuwa natumia tu makaratasi.
Naam.
Lakini ikifika kwa Chozi la Heri sasa inabidi tu nisome kwa sababu sina maswali mengi manake
Karatasi lakini sio makaratasi.
Naam.
karatasi.
Naam, naam.
Naam, karatasi.
Aha, na nimeona nirekebishe hilo ili sije kwa sababu baadaye kipindi hiki kitakuwa pale kwingine katika YouTube na kadhalika.
Naam.
Muhimu hilo liweze kupatikana vema, lakini bila shaka maelezo kabambe. Bingwa, wewe umekuwa kazini bwana wakati wa likizo, badala ya uwe una durusu mwenzako ya durusu, upo kazini, umekuwa ukipata muda wa kuweza kudurusu vitabu vyako?
Naam, muda nimekuwa nikiupata sana sababu unakuwa na ratiba. Kila jambo unalolifanya hii dunia lazima uwe na ratiba, sababu huwezi kurupuka tu unaanza sema mimi nitafanya leo kitu fulani, nitafanya leo kitu fulani. Hasa unapoamka lazima uwe na ratiba yako, sababu mie na huwa nafunga kazi wakati mwingine mapema, na huo ndio muda ambao naenda nyumbani, naenda kusoma vitabu vyangu, naenda kupitia pitia masuala ambayo sielewi. Na muda mwingi utakuta kwamba ratiba yangu kidogo inanipa ule muda wa kusoma pia. Wajua, ni kweli sichukui muda wote kuvisoma vitabu, ila pia nafurahia kabisa kazi nayoifanya.
Naam.
Naam.
Umekuwa ukiamka saa ngapi hivi? Ndio changamoto huja pale. Nianze nawe ndio niende kwa Quinto.
Naam, mie nimezoea kuamka mapema yangu saa 11 asubuhi kwa shughuli za kusoma vitabu kabla sijaenda kazini saa 2.
Unanidanganya ama ukweli?
Hamna uongo.
Quinto?
Kulingana nami na huu ni ukweli, sio ati kwamba nadanganya.
Wewe uamki mapema.
Mie huwa na set alarm na huwa naamka saa 10:30.
Aha.
Kama nimechelewa sana nitaamka saa 11.
Aha.
Manake wajua ikifika shuleni, sitaki nifike shuleni tena ndio nianze
Kule kuweza kubadili mazingira ikuletee changamoto.
na
Tumezungumzia bila shaka Kiswahili karatasi ya tatu, karatasi ya kwanza na karatasi ya pili kijumla. Labda sijakupatia fursa, ameelezea yeye hudurusu vipi. Wewe una durusu vipi kazi yako? Nauliza hivi kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao atadurusu tu sehemu ambayo anahisi ana changamoto, na kuna yule ambaye atadurusu sehemu zote, na kuna yule atadurusu kumaliza, kwamba nataka likizo hii niwe nimesoma kila ukurasa katika kila somo ambalo naazimia kuweza kulifanya ama naazimia kutainiwa mwisho wa mwaka ama mwisho wa muhula. Kudurusu upande wako?
Bila shaka mie huwa sidurusu kumaliza, huwa nadurusu kadri ya uwezo wangu wa kuelewa. Na unakuta kwamba nimedurusu maswala ambayo sio tu yananitatiza, ila nadurusu maswala kulingana na ratiba yangu ambayo nimeipanga, na unakuta kwamba kila swali nalipitia kulingana na muda wake, na hii inanipa uwezo wa kulielewa vizuri, na sichukui muda mwingi sana kudurusu maswala ambayo naona yananipa shida sana, bali muda wote ni sawa na maswala nayoyafanya yote huwa sawa. Naam.
Kwa kiwango gani nyinyi hutumia karatasi zilizotainiwa awali kuweza kudurusu? Kwa kiwango gani? Ama labda kuweza kuzipata
Wajua ukweli kuzipata ni ngumu hizo karatasi, lakini kunavyo vitabu ambavyo vinayo hayo maswali.
yale maswali?
Naam.
Daniel?
Naam, hasa kwa wale ambao wanatumia simu za WhatsApp, kuna groups ambazo zinasaidia sana. Kuna groups za walimu ambazo zinatusaidia sisi wanafunzi kudurusu haya maswali. Naam.
Na naona Daniel Kiingereza na Kiswahili ana ubora vile vile katika Kiingereza, alisema lugha zote. Kwa hivyo ukiona akisema groups si kupenda kwake, anatamani avuke upande ule mwingine, that there are groups that we help each other, lakini kidogo anajipata katika njia panda. Naam, tumalize na swala la Zaidi ya masomo, zaidi ya darasani pale shuleni.
Naam.
Wewe najua wewe mshairi, najua unaandika mashairi yako haya. Umefikia wapi na mradi wako huu? Au wakati ule mwingine ukiwa hapo ulitueleza bado unaendelea kuandika, baadaye unafikiria iwapo itawezekana uyachapishe.
Naam. Kweli kazi bado naifanya na panapo majaliwa nitaweza kuhitimisha hii kazi na imani kwamba nitaweza kuhitimisha hii kazi na kitabu kitaweza kuchapishwa. Japo saizi na mashairi mengi sana ambayo hata kama yangekuwa yabebe kwa kichwa chako basi baba hungeamka nikikuwekea kichwani. Ungekaa pale chini.
Unasawazisha vipi muda?
Naam, muda wa kuandika mashairi upo kivyake na muda wa kusoma vile vile upo kivyake na muda wa kufanya mambo mengine pia upo. Hasa muda wa kuandika mashairi, mimi huandika mashairi usiku ambapo nimetulia. Wajua kazi ya uandishi inahitaji muda ambao umetulia kabisa kabisa, na unapokuwa na mada kwenye kichwa haukui na pupa ya kuandika. Unakaa chini unatulia. Muda wa usiku hivi kama wakati umetulia, yani upepo tu mwanana usiku, unapoanza kuandika unaona kuwa unakuwa na ule mtiririko wa mawazo. Naam.
Zaidi ya darasani, Quinto,
Naam, mie zaidi ya darasani, mie ni mwandishi wa habari. Katika shuleni mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha uandishi wa habari. Na kule nyumbani wakati ambapo umeshadurusu vitabu vyako na wahisi kwamba kichwa kimechoka, hasa huo ndio wakati ambao mimi hutumia. Waweza nipata nimeketi tu katika chumba changu pale najirekodi sauti zangu. Wakati mwingine naweza chukua selfie na nasoma habari hizo. Hizo ndizo shughuli ambazo mimi hufanya.
Naazimia kuwa mwanahabari kesho sawia na
Naam,
Naam.
Daniel, mwanahabari redio.
hata si kesho, leo.
Hivi unataka kuacha shule?
Ala,
Redioni au runingani au kote?
wajua kote.
Aha, unajua nilikuwa nataka kuambia lilo hilo kwamba tasnia hii ina upana wake. Kwa hivyo ukiamua unataka kwenda njia moja, hatari kubwa. Wewe mwanahabari eh? Hivyo usoma habari.
Naam, naam,
Nitakupa habari moja hapa. Hapa habari zipo kwa wingi kabisa. Nitakupatia gani? Acha nikupatie hii ya juu. Mkutano wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ulikuwa umepangwa kufanyika Arusha, Tanzania umefutwa kwa mara ya pili ndani ya wiki 3. Kwa hivyo utatusomea kama mwanahabari eh?
naam.
Utajitambulisha na kisha utueleze taarifa ni za West TV mchana. Nitakuruhusu utumie West TV mchana, alafu utatusomea hii habari moja hii. Aya ngapi hizi? Aya takriban 7 au 6. Pale utakapohisi kwamba taarifa yako imefika nyumbani utaachia pale. Lakini wakati bado anapitia lilo hilo,
Naam.
katika kazi hizi zako ama katika kazi hii ambayo unataka kuweza kuichapisha, matarajio yako ni yapi? Unachapisha unaekeza ama unachapisha tu kwa kuweza kutimiza ile ndoto na vile vile ile azma yako kuweza kuandika kwa ndani, ama unachapisha kuweza kuathiri, unataka athiri jamii, unataka athiri mtu, ama ni zote?
Bila shaka nitajumlisha, sababu kila kitu ambacho unakifanya baba lazima, hasa kama ni mapato, lazima pia unajua unapogharamika, huwezi gharamika kwa kitu ambacho unaona kwamba hiki kitu nafanya ili tu nigharamike alafu ishe hivyo.
Naam.
Lazima unategemea kwamba utapata kitu fulani baadaye. Vile vile sifanyi hilo likiwa la muhimu. Umuhimu wangu ni kwamba watu wapate ujumbe ambao unajaribu kuupaza mbele ya watu. Na umati unapopata ujumbe, natumai hata nchi yetu itakuwa imenusurika pakubwa, sababu mashairi mengi ambayo nimeandika ni maswala ibuka katika jamii zetu. Naam.
Wewe nitakupatia fursa labda tukaririe shairi moja, lile ambalo utahisi bora, na nitataka nianze nawe kama utaniruhusu.
Naam. Naam, hamna shida.
Naam.
Mie mwenyewe hasa labda nirejelee tu mashairi yangu kidogo. Mashairi ambayo naandika sana ni mashairi ambayo yanahusiana na jamii. Vile vile, na hili nimepata sana changamoto kutoka kwa watu. Watu wanasema mie nimepotoka. Kweli mie nimepotoka?
La hasha. Kwa kiasi ninachokujua la. Kwa hivyo sijajua wale walikutana nayo wapi ndipo. Naam.
Eti hivi ndo nimepotoka.
Aha.
Mie mashairi mengi nayoyatunga ni mashairi ya mapenzi.
Mapenzi si kupotoka lakini. Aha, naam.
Na mimi siandiki hayo mashairi hasa nikiwa nimelenga kwamba labda ninataka mpenzi ama ninataka kitu fulani. Haya ni masuala ibuka katika jamii. Utakuta kwamba watu wengine sana wameachana ama wametalakiana.
Na wengine wanajaribu kuunda ule ujumba. Na
Hivi wewe mwenyewe una mpenzi?
swala gumu hilo, swala gumu, swala gumu.
Nimekushika. Kwa hivyo nimepata kwa nini wale husema mpotoka.
Nilijua utawaunga mkono.
Umeona vile umekwama? Sijaunga mkono.
Nilijua
Umeona vile umekwama?
utawaunga mkono sababu siku zote wewe nakujua.
Mimi si asidi, lakini mimi ni asidi. Unaniweka katika kundi la maasidi.
Acha kutia susu kwa yasiyokuhusu.
Mshenzi kabisa huyo. Naam, uko tayari? Tutaanza nawe, kisha utatupatia shairi. Japo nimeelezwa na mwelekezi kwamba upande ule wa pili mitambo yetu inashika vizuri. Kwa hivyo tutatumia tu sauti ile ile, tusiinue sauti sana, sauti ile ile tunayotumia sasa hivi.
Safi.
Naam, nianza nawe Quinto na Khadonyi, mwanahabari wetu hapa.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika habari za West TV mchana. Kumbuka ni tarehe 22 mwezi Disemba mwaka wa 2018 na anayekusomea habari hizi ni mimi wako Quinton na Hadonyi. Na habari ambazo nitakusomea ni habari za kutoka Afrika na ambazo zinasema kwamba mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ulikuwa umepangwa kufanyika Arusha, Tanzania umefutwa kwa mara ya pili ndani ya wiki tatu. Mkutano huo wa marais wa nchi wanachama EACC ambazo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini ulitazamiwa kufanyika Disemba 27. Christophe Bazivamo, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amesema ni rasmi sasa mkutano huo hautafanyika Disemba 27 kama ulivyokuwa umepangwa. Tarehe na mahali pa kufanyikia mkutano huo wa 20 wa wakuu wa EAC utatangazwa baadaye. Kikao cha mawaziri wa EACC ambao hutangulia mkutano wa marais wa jumuiya hiyo ambacho kilitazamiwa kuanza leo Alhamisi pia kimeahirishwa. Duru za habari zimedokeza kuwa yumkini mkutano huo utafanyika ima mwezi Februari au Machi mwaka ujao wa 2019. Mkutano huu ulitazamiwa kufanyika Novemba 30 lakini ukafutwa baada ya Burundi kusema haitashiriki. Wadadisi wa mambo wanasema kuwa kuahirishwa kwa mkutano huu muhimu wa marais wa EAC kwa mara ya pili ndani ya wiki tatu ni ishara ya kuendelea kuwepo mpasuko mkubwa miongoni mwa nchi wanachama. Naam, ni habari hizo tu kwa sasa. Kumbuka hii uliyotegea ni West TV na mie ni wako Quinton na Hadonyi.
Bila shaka ndio runinga bora zaidi. Amesahau kuongeza hilo, lakini sawa tu. Asante Quinto na Khadonyi, kazi bomba, lakini nataka aisaishe kazi yako. Unasemaje kumuhusu Quinto na Khadonyi? Umetulia pale unatazama runinga ama unasikiza redio, achia mbali tai, usiseme alifaa vae tai, hilo sitakuruhusu useme, achia mbali hayo.
Naam.
Redio, runinga, ndivyo hivyo, habari umezipokea, unasemaje kumuhusu?
Naam. Sauti anayo.
No.
Sauti anayo. Sauti anayo. Na siku zote mimi huhimiza watu kwamba kila unachokitaka lazima ukitilie maanani. Na ukiendelea hivyo hivyo, kakangu nakuahidi kwamba utaja kuipenda kazi yako baadaye. Na siku zote kuwa na ule msukumo, sababu ukitamani tu kufanya kitu bila msukumo, japo utaifanya hiyo kazi lakini utakuwa na hiyo ari, hutakuwa mwanahabari bora. Usikuwe tu bora mwanahabari, kuwa mwanahabari bora.
Naam.
Kama kakangu mmoja anaitwa Sakali Muhati.
Naam.
Achia mbali hilo, hilo sijalisikia. Lolote hasi siku zote utataka ficha ficha hasi, lakini lolote ambalo unahisi labda lirekebisha ama unahisi kwamba kidogo halipo vema vema, lije liwe bora zaidi.
Naam, unaposoma habari, mie pia nina ile taaluma na iangazia sana.
Naam.
Na unaposoma habari siku zote jaribu kusoma habari kama umetulia.
Safi, tumemaliza.
Naam.
Kasi ile kidogo ya spoti. Mwanahabari wa michezo pia, wapenda michezo?
Naam.
Nimeiona. Pana una mchezo fulani katika sauti yako.
Naam.
Najua angekuwa hapa Palinyang Gabriel angekuwa tumbo joto kweli kweli kwamba nafasi yake ya ajira ipo hatarini. Naam, shairi tukihitimisha.
Kiyoyosi cha mtima umenipoza nikapoa, umenitia uzima moyo huja ubomoa, umeishinda milima nyika umezikimbia, wangu usinikomoe baki nami asilani. Naogopa kukuacha japokuwa wanitesa, Umenitanua kucha na moyo ukaupasa. Waridi ukiniacha moyoni raha takosa. Wangu usinikomoe, baki nami asilani. Huwa najidai sana kwa wenzangu weni wangu. Wanadai twafanana japo naona mizungu. Chumbani miraha sina wanipa kizunguzungu. Wangu usinikomoe, baki nami asilani. Rahisi kukukimbia ila moyo unasita. Mbali nikijiendea moyo na upiga vita. Haki hujanitendea ushanikunjia ndita. Wangu usinikomoe, baki nami asilani. Mbona wapenda kununa ni wapo nawe nyumbani. Raha wacha wanitesa bana kuniunguza moyo. Nambie umenikana umenitoa moyoni. Wangu usinikomoe, baki nami asilani. Asilani tabadili mienendo yako habibu. Utaiwezea hali utauacha ububu. Karekebishe kauli vyache yanayosibu. Wangu usinikomoe, baki nami asilani. Shabash.
Nimependa tu jinsi anabadilisha yale mawimbi na ile toni ile, bila shaka kongole.
Naam.
Shairi linazungumzia nini lakini?
Hili ni shairi la mapenzi.
Naam.
Unamwambia mpenzi wako kwamba kweli japo unampenda sana naye anakutesa. Maanake vitimbi vyake kidogo anakunyima raha. Naam.
Japo nyie bado wanafunzi, kwa hivyo masuala ya mapenzi kidogo
Naam.
Naam.
umakini sana. Quinto na Khadonyi, lolote la kusema kuhusiana naye? Wajua alikusahihisha, kwa hivyo si tabia nzuri tuhitimishe kama nawe vile vile labda hujamsahihisha ama kumpongeza.
Naam.
Naam, kulingana nami namshukuru, yani nampongeza manake pale kiimbo kupanda na kushuka kwa mawimbi ako sawa, na hata sauti yake pia iko sawa.
Nashukuru, nashukuru.
Mie labda siwezi nikampa 100% ila nitampa 90.
90. Naam.
Naam.
Bila shaka wewe ni wa 90 80 90 80 ulishatangaza mwanzo.
Kawaida yangu.
Asanteni mabingwa kwa kujumuika nami katika kipindi hiki. Sijui kama kuna lolote la ziada. Quinto na Khadonyi, yeyote labda ungependa kumsabahi tukihitimisha sehemu hii ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Naona muda wetu katika sehemu hii ya kwanza kidogo umeyoyoma.
Na mtu wa kwanza sana kumshukuru ni wewe kwa kunipa fursa hii kufika hapa. Ningependa pia kumshukuru babangu Mark kwa kunipa ruhusa, manake huwezi toka nyumbani bila ruhusa ya mzazi. Pia mamangu Ruth ningependa kumsabahi na kumshukuru kwa kunipa ruhusa hii. Ningependa kumshukuru Simon Peter ambaye pia ni mwanafunzi mwenzangu katika shule ile ya Madende. Tunaye pale Marilyn anasema pia anafuatilia kipindi hiki, na ningependa kumshukuru pia mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu.
Yule rafiki yangu dadako, nauliza tu kama rafiki tafadhali, nieleweke vizuri.
Naam, naam.
Kweli, kweli, kweli.
Rafiki yangu dadangu si Brenda, kuna yule ambaye ameoleka Shinyalu kama sijakosea.
Brenda. Naam, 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 naam.
Anaitwa nani?
Sylvia. Pia najua pia anatazama.
Silva Nyakadonyi.
Naam, anatazama.
Aha. Utamsalimu sana. Wakati mwingi ni mmoja wa watazamaji wetu wakubwa sana pamoja na familia yake. Utamsalimu eh?
Naam, hata labda pia nimkumbuke pia shemeji yangu Jackson Lukale.
Japo sasa mimi unatumia swali langu kukumbuka wengine.
Si ndio? Nimkumbuke pia Jenvi ambaye ni mpwa wangu na Josephat.
Aha,
Huku ni
Aha.
shukran.
Uluyani bwana, huku ni Uluyani.
Nawe?
Bila shaka mie nitapaza sauti yangu kwa kongole wale wote ambao wamekifanikisha kipindi. Mwanzo kabisa namshukuru Mungu kwa kuridhia hii hali.
Naam.
Pili nakushukuru kwa kutupa fursa hii. Naam, sitamsahau Bwana Ndalila kwa kunifadhili na napenda sana kazi yake. Vile vile namshukuru Linda kwa msaada wake kimawazo, na vile vile nashukuru wazazi wangu sana kwa kujikaza na kunipatia ruhusa ya kufika mahali hapa. Siku zote hunitia moyo sana kwamba mwanangu unaweza jitahidi. Naam.
Siku zote marafiki zangu hufana mno. Natarajia kwamba nyie mtafana mwaka ujao.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Matarajio yote tutarajie nini kutoka kwenu? Kwa ufupi kabisa, Quinto.
Mie Tarajieni A ondoa.
Hivi mbona si A? Hapo umekuwa kwa asilimia 90 80 90 80 kwa kutarajia umeshusha sauti.
Kwa hivyo
Ngoja kwanza, umeshusha sauti, umekuwa mnyenyekevu zaidi na unasema A ondoa. Hivi A uioni?
wajua kuna uwezekano, ila mie lile ambalo wajua wasema kitu ambacho una uhakika utapata.
Kweli.
Safi. Nawe bachanya.
Ba chanya. Naam.
Shukran, kila laheri mabingwa.
Shukrani.
Najua mwakani tutapata fursa vile vile ya kuwa nanyi katika kipindi hiki. Nawe pale ulipo mwanafunzi, bila shaka sio kwamba wewe ni upande ule, sisi ni upande huu, na fursa vile vile kuweza kujumuika nasi katika kipindi hiki, bora uwasiliane nasi. Kumbuka kutupata ni rahisi tu, West TV Facebook, vile vile Twitter @WestTV_Kenya, arafa ni 22833, Twitter mia binafsi @Dalmundu, Facebook ukinitafuta Dalmundu utanipata, ukitafuta vile vile akaunti badala ya ukurasa, akaunti ni Dalmas Sakali, vile vile utanipata, tutawasiliana. Instagram Sakali Dalmas. Asanteni mabingwa, kila laheri mnaporejea nyumbani, mwasalimu wale wazazi wangu wale, bila shaka wazazi wenu vile vile ni wazazi wangu. Shukran Hiran Mugaisi upande wa pili. Sehemu ya pili na ya mwisho inakuja muda mfupi sana ujao. Endelea kutazama.